Sister, ulikuwa unaongea na simu?
Ndege sio.
Dadangu ene kwa kudeka mi mdogo wako basi da.
Cheers kwanza.
Cheers.
Nimechoka.
Ah, nyingine.
Cheers. Nyingine.
Ah. Nimekesha usiku kucha jana kuitengeneza hii juisi. Alafu leo hii tu niambie tu eti utaki kweli dada? Kia vibaya sana.
Ina testi nzuri sana.
Test nzuri.
Ndo naipenda lakini bado ndimu tu.
Niliweka malimao.
Udongo jeka eh?
Eh?
Udongo.
Au udongo sijaweka.
Mdogo wangu. Naomba uoe. Sijawahi kukuona na mwanamke, sijawahi kukuona na mtu aina yoyote. Je, mdogo wangu nataka nikutest kwanza. Mzima sio mzima, oa mdogo wangu.
Ah, dada mimi hamna, mimi sitaki kukuvunjia heshima, ndio maana unakuta hata mimi matukio yangu ni ya mbalimbali.
Kama unataka kuoa leta wanaume watatu ndani. Nakuwa.
Dada, kwanza nianze kwa kusema kwamba sasa hivi naona umekuwa mtu wa furaha. Maisha yamebadilika. Life is change. Wazungu wanasema ni maisha yamebadilika. Tofauti na awali, nadhani mwenyewe hata ukijitazama unaona mwanzo ulikuwa una rasta, lakini sasa hivi rasta una. Mimi mdogo wako nilikuwa na madredi, lakini sasa hivi madredi sina. Kutokana na maisha yamebadilika. Wazungu wanasema life is goes on, yani maisha yamebadilika.
Hivyo Vingereza vyako wewe.
Wachina wanasema shung shang shung shang, maisha yamebadilika. Wahindi wanasema dum spakratahe kalio naho, yani maisha yamebadilika.
Umesoma mdogo wangu.
Wanyakyusa mara nyingi huwa wanapenda kusema mugonile ndaga, maisha yamebadilika. Kama maisha yamebadilika dada yangu, basi na sisi inabidi tubadilishe mfumo wetu mzima sasa wa maisha. Tunaubadilishaje? Mimi naomba nichukue nafasi ya kuwa mshauri wako. Kwa sababu mwanzo ulikuwa una marafiki, ulikuwa una mashoga.
Mama shoga feki.
Mashoga feki, kanyaga, tupa kule.
Feki feki na tupa kule.
Sasa nikaona kwamba wale mashoga kwa upande wangu mimi sio watu wazuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri rafiki yake awe na wanaume wawili duniani, hakuna.
Si wazuri.
Kuna mtu alikuwepo jasiri kama yule dada aliyelia kwa miguu ya Yesu, yule wanamuita nani yule?
Yule nani yule?
Alikuwa kahaba wa dunia yule.
Alikuwa nani vile?
Sijui nani nalieta huyo.
Marieta au nani?
Lakini hajawahi kuwa na wanaume wawili. Hayo mambo ya wanaume wawili tunaonaona tu kwenye simu za watu. Ukishika simu za watu ndio unakuta hizo.
Kenya Kinyaga huko.
Huko silisamu hizo.
Sawa mdogo wangu. Mimi mwenyewe nikajifikiria, nikajibakambakamu kidogo na wewe ndo unanifaa. Kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, mama moja baba moja. Inawezekana hata baba yenyewe hatufanani wewe na mimi. Inawezekana baba si tofauti, lakini mama yetu ndo kakanyaga twende. Kanyaga twende ile familia za kinini hizi.
Hiyo ni Nyange family hiyo.
Hapo hapo familia Nyange, Nyange Nyangema.
Nyange.
Mdogo wangu. Kwanza sasa hivi wewe ndo mshauri wangu. Nikitaka kwenda kulala unaniambia dada wewe ndo kalale, dada wewe ndo kafanye hiki. Mimi nitafanya mdogo wangu. Lakini sasa nikihitaji ugali kwa muda mwafaka, nikihitaji si udongo kwa muda mwafaka, afu kingine mdogo wangu uoe. Utaushauri vizuri uoe. Maana wewe mdogo wangu ueleki kama una mwanamke au si una nani sijui. Uoe mdogo wangu sawa? Mdogo usijali, usiwaze. Nimekusikia mdogo wangu. Na mimi nakupenda. So dada nakupenda. Ila sasa kikubwa mdogo wangu uoe. Ndio mambo gani sasa unaifanyia nini bwana? Wewe vipi unafanyaje?
Kiu.
Unakunywaje sasa juisi?
Kiu.
Ndio furaha yenyewe ndio hiyo. Wewe vipi? Mbona unanipa pressure maana yake nini? Mwangalie kwanza. Ndio kula kwa dada, kulala kwa dada, umenielewa?
Kiu. Kiu, kiu.
Sipendi bwana mambo gani hayo? Mwangalie wewe umechoka.
Hamna kiu.
Umechoka?
Kiu.
Kiu gani hayo? Mambo gani? Mimi sitaki hapa. Haya, nina njaa mimi.
Dada, mimi nikupongeze kwa kunikubalia kuwa mshauri wako. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye hana mshauri. Hata huyu mtoto wa shauri zake ni babake na mamake. Boti inaelea tu. Kila siku ipo baharini, lakini mshauri wake na muongoza njia wake ni nani? Nani naoza. Kwenye mpira kuna captain. Kila kona kuna waongoza njia, ndo baadaye ukishakuwa jasiri muongoza njia ndo unapewa hilo jina jasiri muongoza njia. Kila kona kuna mshauri.
Na uzuri mimi mwenyewe ni mafunzo ya ushauri nilikuwa ninayo. Kwa hiyo na zamani walikuwa wananiita mama mshauri, Mama Tesi.
Mama mshauri, baba mshauri, baba mshauri bwana.
Zamani mama mshauri yule ulikuwa unamsikia?
Ndio sasa wewe unaitwa baba mshauri.
Baba mshauri, mimi ndo nilikuwa mume wa yule mama, Mama Tesi. Ndo mimi hapa.
Mdogo wangu. Kanipikia ugali. Nataka ugali wa dona uchanganywe na nani na muhogo kidogo. Alafu nataka derega, uweke ndimu, udongo kidogo pamoja na nani na vitu vingine, sawa? Na chumvi sawa na pilipili uchanganye.
Sawa. Sawa. Sawa dada.
Unanikera muda mwingine. Ila tu nakupenda, namba juisi yangu.
Basi sawa dada.
Mwangalie kwanza. Mdogo wangu msee kaambiwa, oh, mdogo wako sio nini, sio nini.
Nisonge ugali.
Jamani. Mambo.
Vipi?
Safi vipi?
Nini? Leila nini?
Niita
Unatafuta nini Leila kwangu? Unatafuta nini wewe?
na mimba baba, ngoja tuongee.
Leila unafuata nini kwa maisha yangu wewe?
Jamani, tuamalize, tuyaongee, tuyamalize. Nishakosea. Ujue, Sasa mimi na mimba taje tulee mtoto wetu.
Wewe una mpango kutoka wapi bwana? Niache, acha kunifuatia na maisha yangu. Sikiza nikwambia Leila, mimi saa hizi nina maisha yangu, nina mke wangu, nina mpenzi wangu, nalea, nalisha na familia. Sasa ni mwanaume mtafutaji.
Wewe huyo? Hii mimba ya kwako baba, mbona unanifanyia hivi?
Sitaki.
Yameshaisha.
Wewe nenda kalisha mabwana zako wewe, umezoea kulisha mabwana, nenda kalisha mabwana, niache na maisha yangu.
Tuache hayo bwana, yamepita, baba tulee mtoto wetu.
Mtoto gani mwana wewe? Mtoto gani wewe? Mtoto gani? Naam.
Vipi?
Huyu Nasa amemchelina katokea wapi huyu?
Wewe tulia.
Wewe dada vipi?
Mbele hayupo, nyuma hayupo. Mwana huyu au usigeli.
Nakwambia kama umekosa kitu cha kufanya na kufuatia maisha ya mke wangu, wewe unamwita usikie wewe, unamjua huyu? Salama Michelini anakuwa hivi.
Huyu mwanamke au wewe ndo mwanamke?
Mdada mbona una ustaarabu wewe?
Huyu na wewe na huyu nani mwanamke?
Hayo maswali unamuuliza nani?
Yaani wewe utakuja kuikumbuka hii mimba.
Ukoje? Yaani umekaa tu kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu eh? Si ndio? Hem, jiangalie kwanza. Una nini wewe? Una nini?
Hebu acha sana mama Mchelini wewe.
Wewe una nini wewe? Kama ungekuwa unapendwa usingewekwa ndani.
Wewe usigeli.
Si ungewekwa ndani? Una nini?
Wewe usigeli.
Mnenda zako huko.
Sikiliza nikwambie. Mimi naondoka, utanikumbuka, utakuja kukumbuka hili tumbo hili. Mwanamke hata hapa hajai.
Una nini wewe?
Muangalie, ana nini huyo? Niangalie kwanza.
Una nini?
Huyu mwanamke gani huyu? Muangalie.
Kama ungekuwa mwanamke ungewekwa ndani.
Naenda utaikumbuka hii mimba.
Upo? Upo?
Unakumbuka wewe nani? Nenda huko. Leta mambo ya ajabu hapo unaleta wanganga. Oh, unanikumbuka, unanikumbuka. Mimi nilikumbuka, nishindwa kukumbuka watu walikuwa wanatengenezea vibama zamani shule nikukumbuke wewe.
Ana nini kwanza? Ana nini? Kazi tu kuharibu ndoa za watu.
Alala. Kameenda. Kabaya. Nenda huko.
Simu juu juu. Kama kuna tatizo sio nyumbani, kulikoni? Kulikoni vipi? Kwa sababu mimi sijakuzoea ukiwa hivyo unaongea hivyo.
Kaka bwana, nimekuita hapa. Si unajua nimekaa nyumbani, nikaa naisikia vibaya. Nikawa niende kwa yule mwanamume alionipa ujauzito nyumbani kwake.
Masantula huyo.
Nimeenda pale, nimegonga geti pale, kanifungulia mwanamke. Kumbe anaishi na mwanamke kaka.
Watu wako hawa nao. Vipi kwani biashara zako kwani hujamaliza zote?
Amna, atakuwa mimi anipati. Atakuwa mimi anipati.
Okay. Basi nimeenda pale nimekuta yuko na mwanamke. Kumbe anaishi na mwanamke kanitimua kama mbwa.
Sasa mimi labda hapo nikusaidie nini kwa hapo unavyoona wewe? Kwa sababu tulikubaliana vizuri kwamba mimi ndo mshauri wako. Kila kitu unachokifanya mimi ndo mshauri wako. Sasa wewe unajichukulia maamuzi, unaenda kama hivyo amekutimua ndo unaniambia mimi. Sasa how come unaniambia mimi alafu mwisho wa siku ili iweje kwa mfano?
Wewe. Usinipokee. Mimi dada yako. Uwe na heshima.
Nachojaribu sawa.
Uwe na heshima. Tuko hapo nimekwambia naomba tukae tuongee. Ndio nini sasa? Ndio maana yake nini sasa?
Kweli nakwambia dadangu,
Mimi nani yako?
sister, lakini dadangu unajua kabisa yule
Sasa je? Nishavurugwa kwanza na pia usinivuruge bwana.
je, ungepata matatizo? Mimi najaribu kubalance shobo. Ni kama najiingiza kwenye familia ya Nyange fulani hivi. Ndio hicho ambacho mimi nakizingatia kwa sasa hivi. Sijui ushaona. Hivi kweli dadangu hapo kutimua hivyo ungepata pressure, ungeanguka, mimba ingeharibika. Nani angeonekana mzembe wakati mimi ndo naishi na mimi? Kwa hiyo mimi nachojaribu kuelezea dadangu, yani ungenishirikisha, ungeona na mimi mawazo yangu yapoje, uende au usiende, au niende mimi dadangu. Lakini mwisho wa siku inakuwa sio vizuri. Umeona? Na hivyo vitu hivyo, ukipata matatizo nitaonekana mimi mkorofi. Ndio mwisho wa siku watu nitaenda nitamdunda. Of course nitamdunda, I will kill him.
Amna, usifanye hivyo bwana.
Afu watu waje kusema ijulikane kwamba mimi na Mwakinyo ni ndugu. Ije ijulikane kwamba mimi ndo namfundisha ngumi tu akiduku au Dula Mbabe. Nacholaumu mimi. Kwa nini hujaniambia dada kabla hujaenda? Mimi ndo mshauri wako, tungeshauriana basi. Sasa kama hivyo nakufukuza dadangu, ungeanguka, ungepata matatizo. Ye nani kwani asumbue watu? Mwisho wa siku tukipiga hapo utasikia oh, ndugu zako wakina Dula Mbabe wakorofi, ndugu zako wakina Mwakinyo wakorofi, mpaka tuanze kujitangaza tuna undugu na Mwakinyo. Kwa nini lakini?
Basi mdogo wangu yaishe basi. Kula basi.
Hebu malizia tuondoke bana.
Kula.
Kulingana na uchapakazi wako na nidhamu uliokuwa nayo, kuna jambo nataka unisaidie.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua pale nyumbani naishi mimi na dadangu.
Ndio. Ndio.
Alafu dadangu ana mume. Na nimejaribu kukuangalia kwa muda mrefu sana, nimekuchunguza kwa muda mrefu sana. Tunaishi vizuri, biashara zinaenda vizuri, unajituma, una nidhamu, unapenda kazi yako, hakiharibiki kitu katika mipango yetu. Kiukweli mimi nimekupenda sana. Nimekupenda kwa maana ipi? Nimekupenda kwa maana ya kwamba nataka uwe mume wa dada yangu, yani wewe uwe shemeji yangu.
Yaani swala hilo unaotaka kuzungumza wewe, ni hata mimi nilikuwa na ruhusudu. Umesikia? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nalihusudu sana. Sasa jinsi ambayo ya kuingia pale ploti hiyo ndio mimi nilikuwa inanichanganya. Umeelewa? Bwana wewe, kama jambo utaleka hivyo, kazi hata bure ninafanya bwana wewe.
Eti.
Ala. Kwa sababu huko tena tunaona kazi ninayofanya. Ninapata
Kulipwa utalipwa. Malipo yako yapo pale pale. Mume unasimama kama mume na kazi inasimama kama kazi.
Ndio.
Basi sawa, kwa sababu mwanzoni dadangu alikuwa na wauni wauni fulani hivi. Wakamtia ma stress, akawa na ma pressure. Mimi sipendi dadangu apate shida.
Uzuri wake wewe mimi unanijua mtulivu, umechelewa. Ila ukiwapo watu hawa ni wauni hawa wanakuwa na habari kubwa. Lakini mimi jambo ninalotaka kulifanya hata wewe utajisikia utamu bwana wewe.
Sasa huko unaenda kunitukana. Shika adabu yako.
Yaani sio tu nasema mimi ninavyotaka kumtunza.
Yaani mimi najisikiaje utamu sasa?
Ninavyotaka mimi kumtunza mtoto yule, wewe utaona raha mwenyewe.
Hebu acha mambo yako. Sasa mimi natoka kidogo kwa sababu leo tuna kikao cha wanachama wote wa Kokoto.
Ndio.
Kwa hiyo nitazima simu.
Sawa.
Nadhani Mangala hajafika mpaka muda huu. Kama atafika hapa kunipitia, mwambie mimi nipo kule na simu nimezima.
Haina shida bwana wewe.
Ila kitu kingine ni kwamba biashara nadhani kesho haifiki. Kwa hiyo zingatia, mtu akija ana 50, 55 chukua.
Basi bila kuwa na wasiwasi bwana. Mimi nitawasimamia shughuli yenu mpaka nyenyewe mtajisikia utamu.
Basi sawa.
Au sio eh? Sasa na mimi nakwambia bwana, hilo jambo langu liweke sawa.
Hilo limeisha hilo, achana nalo.
Au sio eh? Basi haina shida bwana.
Zingatia.
Mtoto yule bwana. Bwana wewe, hebu nipe mambo haya. Tulia basi jamani. Tulia kwanza.
Naingia.
Lete.
Nisogeze.
Lete.
Ah, hiyo.
Tulia bana.
Hilo.
Tulia kwanza bana. Kwani kilo ngapi?
Ah, hilo kilo 100.
Aya, hebu rudisha juu kwanza bwana, utatuta bwana. Wewe nilikwambia mimi kila siku nabeba kilo 20 30 bwana. Kupeana pressure tu.
Karibu.
Ai, imekaribia.
Oh, karibu baba. Za nyumbani?
Ah, nyumbani iko tu.
Karibu sana.
Baba amekuja hapa. Mama, asante kwa juice, lakini nina mambo mingi. Na kabla sijaendelea, ni mtu wa maombi. Mwenyezi Mungu, naomba mambo yangu yanyooke kwa huyu mama. Niweze kupata maombi yote namwambia, anikubalie mambo ile ambayo imeleta mimi hapa. Ni hivi mama, ni kwamba mimi kuja hapa toka siku ile ulikuja nyumbani yangu, nikatoka na panga nikakufukuza. Ile yote ilikuwa ni mikwala tu, mikwala dume. Kweli, kwa sababu mimi kukuona tu roho ikasatuka. Roho ilisatuka kabisa, ikatoka mahali yake ikaenda mahali ingine. Umesikia? Alafu nikawa nikashinda kupata singisi ngumu. Na koloma tu lakini usingizi hamna. Natazama namna ile lakini kolomelo inaongoya. Kwa sababu ya kukupenda wewe. Mimi I love you too much, haki ya mama.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Ah, sana.
Wewe mzee unanipenda mimi? Hivi nyie familia zenu za matatizo gani? Baba mtoto ni shida yote vipi? Yaani wewe unanipenda mimi? Hey! Yaani mimi sitaki shida yoyote, mimi nalea mimi mimba yangu. Sitaki shida yoyote sasa hivi. Nimechoka na shida zenu nyinyi. Yaani shida ya mtoto imekuja mara ho, mimi hivi naye sasa hivi mzee, kazi ya mzee. Mnapokezana eh?
Ah.
Hapa kuna benki eh?
Ngoja nikwambie basi, tatizo ilisukuma mimi kuja kwako ni ule mtoto. Ule mtoto ameuza kiwanja, ameuza kila hii sasa tunaona ndio. Alafu yeye akachomoka akaenda huko South Africa huko kwenye mama kulona sijui nini. Sasa mimi nikaona kwa mtoto wa watu sijui kapata tabu. Wacha mimi nichukue mijukumu hii, tuwe pamoja, ili niweze kukulea, tuwe pamoja. Yaani usione hii sura. Lakini mimi yuko na roho mzuri. Haki mama.